Wa Lokoma TV Plus Lokoma Radio, nikukaribishe sana. Hii hapa ni The Package na hii ni season 2 ambayo, I mean, hii ni episode 2 ambayo tunakuwa tuna exclusive kabisa na interview yetu leo.
Yeah.
Tupo na brother K, mzee wa Kigoma.
Heshima kwake.
Bwana,
Asante
Apewe maua yake.
Yeah, what up, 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 what up?
sana, karibu sana.
Asante sana mwanangu.
Mzee wangu umefika lini da mzee?
Leo ni kama yes, ni kama siku ya 4 niko mjini.
Nipe tano. Wow.
Okay. Niko mjini, yes.
Hivi upepo wa Mwanza na Dar utofauti wake ukoje? Au unaweza kuelezaje labda utofauti wa Mwanza na Dar?
Au tofauti wa Mwanza na Dar ni kawaida mwanangu, maokoto ni mengi, au sio bana? Maokoto ni mengi na nini. Unajua mji mkubwa, au sio bana?
Yeah.
Ndio
Sasa kama maokoto ni mengi ukiwa Dar, kwa nini umeamua kuweka maisha yako huko pwani?
Mwanza.
Kwanza ujue mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye TV moja pale Mwanza.
Yeah.
Na nilikuwa na mkataba nao.
Okay.
Kwa hiyo siwezi eti nilikuwa nakaa Dar wakati mimi niko yes, mkataba wangu huko Mwanza.
Biashara yako unafanyia.
Kwa hiyo ndo maana ikabidi niweke Mwanza maguu, au sio bana?
Yeah, sure.
Safi sana.
Umesema ulikuwa unafanya kazi na TV moja Mwanza.
Yes.
Kwa sasa hivi hufanyi nayo kazi tena?
Of course iko hivyo. Sifanyi nayo kazi tena kwa sababu mikataba imeisha na nini, kwa sasa hivi niko free.
Kwa hiyo sasa hivi upo Dar kabisa.
Nipo Dar kabisa.
Ndio
Oh.
Bwana.
tushahamia mazima.
Oh.
Ndio.
Karibu sana.
Imekuwaje kwanza haupo Futuhi kwa sasa hivi? Mkataba ilikuwa inasemaje? Ndio imeisha kabisa yani au kuna
Kumbe kundi analoongelea ni Futuhi.
Yes.
unazungumzia Futuhi?
Bwana.
Yes.
Kumbe exclusive eh?
Kwa hiyo haupo sasa hivi Futuhi.
Yes, sasa hivi sipo. Umeona? Sasa hivi sipo, sasa hivi mikataba imeisha of course, na sikutaka kuongeza tena mkataba. Umeona?
Oh, hapo sawa.
Na sikutaka tena kuongeza mkataba, nimeona nijitafute kimpango mwingine tena. Umeona? Lakini wana wanaendelea. Wanangu wanaendelea.
Kwa hiyo aliyetoka pale ni brother K peke yake.
Yes, mimi ndo nimetoka. Umeona? Lakini wana wanaendelea.
So umejipanga vipi kuendelea kumaintain kwenye kuchekesha? Kwa sababu watu wengi unajua mtu akishaona sura ya Brother K moja kwa moja inamjia Futuhi.
Futuhi.
Kwa hiyo
Futuhi.
Yes.
umejipanga kujitambulisha vipi tena upya?
Yes.
Kwamba uko peke yako kwa sababu huenda mtu akikuona anajua gang nzima iko.
Kiukweli mimi nimeanza kujitafuta mapema pia wakati maki ndoto yangu mimi ni kujiajiri mwenyewe au sio bana, kujisimamia mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Umeona bana? Sasa pale nilikuwa chini ya TV.
Okay.
Umeona? Kile kipindi kile cha Futuhi ni kipo chini ya TV. Ni cha TV.
Oh.
Sio kwamba sisi ni kundi labda tujikusanya tukaenda tukaomba ya time pale. Ni TV yenyewe ilianzisha kile kipindi, alafu ikiwa inachukua msanii mmoja mmoja napatana naye kisha ikatuweka pamoja.
Okay.
Umeona bana? Kila mtu ana mkataba wake. Ndio maana mimi unaona nimetoka, wenzangu wamebaki, kwa sababu mimi nimeanza kujitafuta nikijua kwamba one day nitakuja nijisimamie mwenyewe, au sio bana?
Yeah.
Wewe nikaanza hivyo kufungua kama ma YouTube huko ni manini nini na hivyo clip manini ma movie na nini, sio hata madam alipokuja kidogo tumeongeongea hapa kwa sababu tulishawahi kufanya naye huko nyuma nyuma movie na nini na vitu vya design hiyo.
Mhm. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tofauti na wenzangu kidogo kwenye upande wa movie wenyewe hawakuzingatia sana. Au kuna mambo mengine ma clip manini na nini na nini na vitu vingine hawajazingatia sana.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikaanza kujitafutia huko kabisa mwanzo. Hata sasa hivi ni mkataba umeisha na sijataka kuongeza mkataba mwingine. Umeona, nimeamua kujisimamia mwenyewe, ndio maana nimekuja Dar es Salaam kwa sababu naamini hapa Dar es Salaam kuna wadau wengi sana. Na watu wanaelewa maana nini, maana nzima ya sanaa na nini, au sio bana?
Ya comedy. Yes.
Kwa hiyo nimekuja kujitafuta huko. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikashindwa kwa sababu ni vile vile tu, au sio bana? Ni vile vile
Yeah.
Utajipata tu.
na hivyo ni vile vile mimi siona kama kuna yes.
Sababu ambazo zimepelekea zikafanya uamue sasa hivi kwamba usiongeze mkataba ni nini?
Kuto kuongeza.
Labda dau dogo ambalo au dau umelizoea eh?
Hapo. Hilo hapo.
Au kuna uhuru ulikuwa unaukosa au nini yani?
Hiyo.
Kusema la ukweli, wakati mtu unaanza sanaa unakuwa una ile una shauku, au sio bana, nifike level fulani. Na pengine unaweza kaambiwa mshahara labda ni 500,000, ukaona yes. Hiyo inamkutaga hata mtu yote umetoka chuo, umetoka wapi, au sio bana?
Kweli. Yeah.
Unaona yes, hii ndio wenyewe. Lakini maisha yanavyozidi kwenda, majukumu yanavyozidi kuongezeka, jina linavyozidi kwenda, umeona inafika hatua huwezi kupanda na pikipiki, huwezi na kupanda nini. Kwa hiyo ule mshahara unakuwa ni kama nini? Hautoshi. Na mnavyokuwa mnaongeza sasa, mshahara unaongeza mpaka mwajiri anafika hatua na hapa mwisho. Kwa hiyo inabidi ujitafutie mwenyewe kimpango mwingine, au sio bana? Ucheki utaratibu mwingine, kwa maana kwamba Kwa nini nimetoka sikutaka kuongeza mkataba? Maokoto ni kidogo au vipi? Mimi nimeona mimi binafsi sasa hivi nianze kufanya shughuli zangu mwenyewe.
Oh.
Sitaki kuwa chini ya mtu.
Okay,
Okay.
Zile za kuwahi ofisini si saa ngapi?
Una miaka mingapi au miezi mingapi tangu umetoka sehemu ambayo ulikuwa mara ya kwanza?
Mkataba wangu umeisha mwezi wa 9 tu tarehe 1.
Tangu umeisha mwezi wa 9, yani mwezi wa 9 huu mwaka huu.
Ana siku 6.
Huo hapa uwe.
Ana siku 6 mkataba toka umeisha.
Kwa hiyo huja experience kabisa ile kwa kufanya vitu vingine, huja experience sana.
Wakati mimi nafanya kazi pale, kwanza pale nilikuwa labda nikupe story kidogo. Kwa hivi, mimi pale nilikuwa nafanya full time, si ndio? Ile asubuhi nilikuwa nafanya hivyo. Sasa ilifika hatua unapata deal ya uso bana Mbeya, wakati unatakiwa kila siku uingie ofisini, ndio mkataba unavyosema.
Ingie kazini. Yeah.
Kwa hiyo ile deal
Inakupita
Inapita.
inapita. Umeona bana? Baadaye nikaenda nikaona hapa mkataba ulivyoisha, nini mkataba ulivyoendelea, mimi nikaandika barua nikaomba, jamani, naomba nifanye mkataba wa part time. Ilikuwa ngumu kidogo. Tukalumbana lumbana, tukavutana vutana, nataka nipate nini part time. Wakaniambia kwa wiki unataka uingie mara ngapi? Mimi nikaomba mara hizo mara mbili, Jumatatu na Jumanne.
mara mbili. Okay.
Basi ikawa kidogo nini na nini, basi kama ni hivyo dau linashuka, ule mshahara unashuka. Umeona, nikasema fresh, kwa sababu mimi yani nilikuwa nategemea ifika tu, nilikuwa nategemea sana dili za nje.
Za nje. Hizi zikutengenezea kipato.
Yes.
Okay.
Dili za nje kuliko kutegemea ule mshahara. Nifika hatua hiyo. Kwa sababu unakuta dili za nje zinaingiza mara nyingi, zinaingiza hata mara 10 ya mshahara wako.
Zinakuwa nyingi zaidi.
Kwa hiyo uende
Ulikuwa unalipa shilingi ngapi? Mambo yamesha. Ambalo mpaka damu likashuka kabisa brother K.
Unaona sasa? Ndio au jamaa huyo.
Si mambo yashapita brother K bwana, tunajitafuta, vitu vishapita hivi.
Yashapita. Unyama ulikuwa ni mwingi. Unaona bana, unyama
Ile ni
Yaani
ulikuwa ni mwingi.
taasisi kubwa ile.
ni muhimu.
Unyama ulikuwa ni mwingi, lakini mimi nimeona tu nijitafuta mimi kimpango wangu au sio bana? Hivyo tu, yani hakuna kitu kingine ambacho labda kuna tatizo au kuna nini, hakuna tatizo lolote.
Ni masuala ya nani. Sasa kuna
Ni maslahi.
Maokoto.
Maokoto baba.
huhisi kwamba kuondoka kwako kutapunguza kidogo ule umaarufu, kwa sababu kupitia ile program ndio ambayo ilikuwa inakupatia wewe umaarufu. Labda pengine watu wasipokuona kwamba Brother K siku hizi yuko wapi kwenye Futuhi, hauhisi kitu kama hiko?
Hapana, kwa sababu gani? Mimi nishajitafuta kuna engo zingine. Kwa sababu unaona hata makomedian wengi, kuna wengi tu hawategemei TV au sio bana?
Okay.
Kuna mitandao ya kijamii, niwe kasi yako tu.
Okay.
Ukiwa na kasi na ukiwa na
Nimeona hiyo kwa Jote.
ndio maana yes, ndio maana unaona hiyo timu imekuja nayo.
Yeah.
Umeona? Humo kuna makameramani wawili, umeona? Kuna watu wa kuedit, kuna watu wa magraphic nini, ndio nafanya nao kazi.
Kwa mimi nilichokisoma ni kwamba Brother K alijipanga kwamba kuna siku sitokuwepo hapa kama ulivyosema.
Yes.
Kwenye TV.
So Brother K, wewe unafanya stand up comedy.
Ipo hiyo. Anapiga mimi, yani hiyo stand up comedy inagonga kabisa vizuri tu, na nilikuwa sijawahi kuifanya. Kuna kipindi fulani alikujaga Idrisa Sultani Mwanza.
Mwanza, yeah.
Kumbuka akanipigia simu tukaongea, basi kakutana na nini, tukaenda kufanya lieso, umeona? Nilikuwa na wasiwasi, basi itakuwaje mwanangu sijui kufanya. Lakini akanitia moyo akaniambia, bana, hii sio kazi, niweka mada zako hivi na hivi. Lakini na kweli bana, nilivyoingia jioni kwenye show, unyama ulikuwa ni mwingi.
Watu walicheka sana.
Acha kabisa, ilikuwa ni balaa.
Kabisa kabisa. Okay, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na umaarufu kwenye hizi comedy za kwenye television.
Ilikuwa ni balaa.
Mwanzoni zilikuwa sijui ndio unavyosema digital lamini kwenye yes, sasa hivi ndio imekuwa nini, kama kuna zamani ilikuwa ni rahisi sana mtu kukaa kuangalia comedy TV, show za uchekeshaji kwenye television.
Analog. Digital.
Watu ilikuwa inafika mpaka ikifika saa 2 kamili, kama ile ya kwani ilikuwa ni show saa ngapi?
Saa 3 hivi.
Saa 3:30, kila mtu yuko kwenye TV na remote control kwa kisha anaangalia Futuhi, au kila mtu yuko kwenye TV anaangalia the comedy, lakini ile hali ikawa imeenda kama ikapotea.
3:30. Yes. Potea.
Sijajua sasa kwa nyinyi ambao mnafanya hizo kwamba ubunifu ulikuwa unapungua ama ni mahusiano ya kibiashara kati ya taasisi na nyinyi, ama inakuwaje hapo? Maana kweli kwa sasa hivi ni comedy gani ambayo inabamba? Ile ambayo zamani unajua ilikuwa kuna Futuhi unaingia mnawahi sana.
Yeah, ikishafika muda fulani
Ilikuwa noma.
Watu wote mnakaa kwenye television.
kweli.
Hilo
Ilikuwa noma.
Sasa hivi mtu akikaa tu na simu yake anaridhika.
ikapungua sana. Amaliza, yeah.
Mimi naona kwa sababu labda ni mfumo tu labda wa kidunia, na Na kutoka kwenye analog watu wakahamia kwenye digital, afu vile vile sasa hivi unaona hata TV hizi, si ndio? TV zenyewe zina application zao, application si ndio nini zile?
Yeah.
Uko kwenye simu. Kwa hiyo ukiwakosa huko kuangalia kwenye TV yako, unaangalia kwenye simu. Kwa hiyo unaona yani watu wengi wakawa yani hawana muda sana kuangalia sana TV. Mara watu kana yes.
Kwa digitali ndio imekuja.
Kwa sababu hata ukipata eti paka ukakaa uangalia taarifa habari saa 2 wakati simu yako unayo na hata ikikupita, si ndio?
Mambo ni kwenye simu.
Bado uta nani. Kwa hiyo ile pia ndio maana ukaona na sisi, mimi wakati naingia FUTUHI pale, sikuwa hata na YouTube channel, sikuwa na nini au sio.
Yeah.
Tulivyoona mambo yamehamia huku na sisi tukapafuata huko huko tena. Ndio tukafungua ma YouTube manini manini.
Oh. Oh.
Hapo hapo brother K umesema mlivyoona mambo yanahamia huku na nyinyi mkafuata.
Umeona? Yes.
Pamoja na kwamba mmeona mambo yamehamia huku na mkafuata, lakini mpaka sasa hivi vijana wa kizazi kipya wa vichekesho ndo wanafanya vizuri zaidi kuliko nyinyi. Hivi hapa juzi zimetoka charts za watu walioongoza kwa YouTube, lakini watu wachekeshaji wapya ndo wamekuwa wameshika namba moja kuliko. Unadhani ni kwa nini?
Joti mwenyewe ameshika kama kwenye namba 3 siku
Ehe, yani amko juu.
Mimi nimeshika namba 9 pale.
Yeah, yani
Angalia usisahau.
umeshika namba 9 lakini sio namba
Lakini namba
Hamjasema chanzo ni nini?
1.
Chanzo
moja ni upcoming ambaye anajulikana kama Clam.
Ehe.
Ni kweli.
Kwa nini watoto wadogo sana Steve Mweusi?
Kwa nini?
Ni mwendo mbio au sio bana? Mimi naweza nikaposti leo kitu au sio bana? Nikaposti leo, nikakaa mwezi au nikakaa wiki. Alafu ndani ya siku 3 kitu, ndani ya siku 2 kitu.
So
Kwa hiyo account lazima ifuatiliwe.
Okay.
Umeona? Lakini mimi kwa mfano hapa katikati nimekaa kimya sana kwenye YouTube. Sababu timu yangu ilikuwa imetangulia.
Dar es Salaam.
Yes.
Okay.
Kwa mimi nikabaki kule. Kwa hiyo nilikuwa sina watu wa kufanya nao kazi, umeona?
Kazi.
Kwa hiyo nimekaa muda mrefu, hata ukiingia kuna comment zio nalalamika watu na nini, umeona? Yaani sijaposti kitu muda mrefu. Lakini kama ningekuwa ni mbio.
Kwa sababu kwa lugha nyingine labda mtu
Digital imekuja kufanya mambo makubwa.
anaweza katafsiri like kina Joti au kina Brother K uwezo siku hizi umeshuka. Inamaanisha hawa vijana uwezo wao ndo mkubwa, ndio maana wanaongoza hata kwenye charts.
Kabisa. So mmejipanga.
Sio kweli, sio kweli.
Hapana, mimi nakataa.
Sio kweli kwa sababu gani? Joti msanii mkubwa na uwezo wake tunaujua, hakuna vya kuficha ficha. Si ndio bana? Huwezi kumlinganisha na madogo hawa madogo madogo. Lakini ukweli tunavyokuwa tunakuwa na majukumu mengi, au sio bana? Kwa mfano mimi nikaamka asubuhi nikaanzia kwanza dukani, au sio bana? Kwenda kucheki cheki madude na nini na nini, mara kumepigiwa simu hii, nimeenda kushughulikia huku. Unakuta ule muda wa kwenda sasa kupiga kazi zangu, sio unapata kidogo sana. Umeona? Yaani lazima nitengeneze siku labda kama Jumatano nitaingia location nipige clip nyingi. Sasa hawa madogo wenyewe unakuta si majukumu sio mengi. Kila siku yani akiamka nini ndio mwendo huo huo. Umeona?
Na lakini wao ndo wanaongoza hata kwa pesa mitonyo unajua.
Sio kweli baba. Sio kweli. Wewe unajua marundo yangu wewe.
Kwa haraka haraka Brother K.
Wewe unajua marundo yangu.
Tuongelee kwa haraka haraka mafanikio ambayo umeyapata tangia
Sikilize, anakuambia unajua maokoto yake.
ndo tunamuuliza hapa. Mafanikio ambayo umeyapata tangia umeanza kufanya kazi pale FUTUHI mpaka sasa hivi mkataba wako umeisha mwezi wa 9. Tunaweza tuka describe vipi labda?
Mafanikio, yes. Mafanikio kiukweli ni makubwa tuseme. Kwa jinsi mimi nilivyokuwa nimeingia kwenye industry mwanzo kabisa. Kuna vitu sikujua kama nitakuja na vimiliki. Si ndio? Yaani sikujua. Lakini kupitia hata kandinga tu.
Mfano.
Hata ni haraka haraka, hata kandinga tu, au sio bana?
Hatua kubwa. Kweli.
Kwa sababu ndio hivyo, kwa sababu mimi sikuaminiki kwa yani mimi natoka familia ya kawaida sana.
Kanyumba fulani hivi amazing. Yeah.
Ndio.
Umeona? Kumiliki gari kuna ile familia ni issue, au sio bana? Lakini kutoka pale mwanangu pako na miliki na kandinga, au sio bana?
Umetoboa.
Maana kuna mwanga pale.
Kuna kitu ambacho kipo. Alafu hiyo gari lenyewe sijalitoa eti kuna eti nimepewa au ni nani? Ni harakati, au sio bana?
Sio la ushindi wa zawadi wala nini.
Sio kama niliitwa pale bana umeshinda sio nini, ni harakati. Sio hata nini kujenga kufanyeje. Kwa siku moja kuna msanii mmoja kutoka Dar es Salaam mkubwa tu. Alikuja alinipigia simu.
Ndio.
Wapi? Nikamwambia bana niko zangu site. Site. Nikamwekeza ekeza akaja. Akanikuta
Hiyo Mwanza hiyo.
Mwanza hiyo. Akuta ndo ngoma zinaendelea mafundo na alishangaa akasema wewe umewezaje? Umeona? Yaani kuna watu yani wewe umewezaje? Nikamwambia unaweza tu. Umeona? Hata 50,000 inajenga. Umeona?
Taratibu kabisa.
Taratibu wewe unaweza.
Nataka ni nani alikuonyesha kwamba wewe una kipaji cha uchekeshaji?
Cha msingi kujibana bana tu.
Mtu wa kwanza ambaye alikushika mkono.
Bwana, kuna bwana mmoja anaitwa Babu Pasco.
Ni mkurugenzi wa shirika moja inaitwa Kividea. Ni ile shirika linahusisha sana vijana, ni youth center.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nikifika jioni nilikuwa naenda pale. Kuna pale kuna michezo mingi sana. Kuna watu wanaimba muziki, watu wanafanya maigizo.
Mm.
Wengine yani kila mtu yani wewe ufanye unaotaka wewe ndio unajiweka. Umeona?
Mm.
Hata kwa Baba Levo wao wamekaa sana kule.
Baba Levo naye alikuwa huko?
Sana.
Ilikuwa ni Kigoma.
Kigoma hiyo.
Mm.
Ah, wewe original yako ni Kigoma.
Tutayaongea.
Maanake
Baadaye
Wa Kigoma.
tutakuja
nataka kujua.
Kwenye maubwese.
hapo. Hata kina Baba Levo walikuwepo pia.
Walikuwa pia tumegaragara nao sana mle, tumeimba nao sana music huko. Umeona bana?
Mm.
Mimi nilikuwa naamini kwenye muziki. Kwenye muziki na mimi ndio Goma. Kwanza nilianzaga mpira bana.
Ngoja kwanza.
Ndoto.
Brother K, ngoja. Wewe kuimba.
Mziki.
Serious.
Yes. Mimi naimba muziki vizuri sana. Muziki.
Ulishawahi kufanya mziki wowote?
Muziki. Wewe usihangaike, ingia YouTube, ingia kwenye YouTube yangu hiyo hapo. Andika tu Brother K Mobimba, magoma haya hapo.
Safari ya kwenye muziki imekuwaje ambayo tumekuja kugundua kwenye comedy ndio tumeona uwezo wako mkubwa?
Safari ya muziki bwana ilifika tu nikakata tamaa. Kwa sababu kipindi kile bwana nikashangaa kuna Baba Levo, nani kuna dogo moja anaitwa Gazibuti, walikuwa ni anaitwa Gazibuti.
Ndio.
Kwa ni crew moja. Mimi kuna mshikaji wangu anaitwa Kijukuu.
Mm.
Na tulikuwa na crew yetu pia.
Mm.
Lakini ile crew ilikuwa inaingiliana, mara unaachana Kijukuu unaenda kuungana na Gazibuti, mara huyu kaachana na Baba Levo anakuja kwa kipindi anacho Baba Levo anaitwa OBD.
Mm.
Anakuja, yani tulikuwa
OBD.
Kweli
tunaingiliana hivi.
Ah, Baba Levo ndo alikuwa anaitwa Bidii zamani.
OBD zamani ndo anaitwa.
Mm.
Ndio Baba Levo.
Mlikuwa kikundi kimoja.
Tushaka kundi moja sana.
Na alishawahi kuwa mshikaji wako mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ni mwamba tu.
Mimi nahisi kuna vituko fulani amevitoa kwa huyu Baba Levo.
Aletagi kuvimba kwamba
Amna. Umeona ni mwamba ambao hivyo.
Nahisi.
Mm.
Kuna kipindi tulikuwa na kundi letu moja inaitwa Vijukuu. Umeona? Mtu nne.
Mm.
Umeona baadaye likavunjika, OBD akajitenga na Gazibuti, mimi nikajitenga.
Ambayo ndo Baba Levo Bidii.
Ndio Baba Levo ndio yes.
Na tabia zake zilikuwa ni hizi hizi hivi hivi zenyewe.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo yani unaona kwa maana Baba Levo yani ndio hivyo hivyo.
Ana ngenga nyingi.
Umeona? Ndio yuko hivyo hivyo.
Niambie.
Aja kipindi yuko huko hakuwahi kuwa karibu sana na bosi. Mlikuwa mna bosi wenu, si ndio?
Of course hapo
Tabia hizi za uchawa uchawa.
akauchawa uchawa tunajua.
Kwa ukubwa.
Au kamekuja huku Dar es Salaam.
Hiyo sitaki kuzungumzia sana.
Baada ya
Kwa hiyo sasa baada ya kuwa nikashangaa Baba Levo wamepata mani mfadhili, wamesepa zao da. Si ndio bana?
Mm.
Toa mangoma nini nini, mimi na Kijukuu tukabaki. Yakaja mashindano fulani wanaita Ishi Campaign.
Mm.
Fulani wa Ishi Campaign.
Mm.
Kijukuu akashiriki ule mashindano mwanangu, yalikuwa yanaenda, yanaanzia wilaya, yanaenda mkoa, yanaenda kanda, yanaenda taifa.
Mm. Mm.
Yeah.
Mwamba ametoboa kuanzia mwanzo yale mashindano mpaka mwisho, na kuna wasanii wengine wakubwa wakubwa tu ambao ni Kijukuu ambao kafanya nao mashindano hayo, wengine wako Dar sasa hivi ni wasanii wameshakuwa na wenyewe.
Kijukuu
Katoboa mwanangu mpaka Dar. Nikabaki peke yangu bana.
I see.
Kila nikifanya hivi na hivi nichomoke wapi? Kijukuu akaniitaga Dar kwa sababu tulikuwa naye, kaja Dar es Salaam. Kipindi kile kwa studio inaitwaje? No, Downtown Record, yes there.
Downtown Records.
Downtown alikuwa producer nani?
Mwanangu sasa tambo sana.
Kitambo hiyo kidogo. Kitambo hiyo kidogo hiyo.
Kwa hiyo tukatengeneza ngoma moja na Kijukuu. Ngoma haikwenda, umeona? Nadhani tu promo ilikuwa sio nzuri.
Yaani hapo wewe kwa ufikiri kabisa kwamba nitakuja kuchekesha.
Hamna yani kwanza yani sijui huyo Kijukuu mwenyewe, yani ile kundi letu jinsi lilivyo, wote walikuwa ni vituko vituko. Huyo Kijukuu mwenyewe ni noma.
Huyo Baba Levo mwenyewe yani anachanganya.
Yeye ni noma, yani mimi kwa yani yuko Dar es Salaam hapa hapa na
Yuko wapi sasa hivi mshikaji? Anahusika na nini sasa hivi?
yuko kwenye manini nini ya mambo ya makamera kamera nini
Okay,
Production.
production.
Kijukuu.
Jina lake analotumia ni yule yule Kijukuu.
Kijukuu, nitumia Kijukuu au Christopher ndo jina lake.
Mm.
Okay, safi sana hiyo.
Umeona? Kwa mwamba na yeye ni mtu wa vituko vituko. Mimi mwamba kana mshangaza, namwambia bwana sasa hivi nimekuja hivi. Labda naweza nikamconvince akaingia naye hata kucheza cheza filamu, kucheza. Yuko vizuri.
Mm.
Bonge moja la comedy. Umeona ni comedian ni mzuri sana.
Mhm.
Basi yule mwamba naye akaenda. Kwa hiyo tukaja tukatengeneza ngoma haikwenda. Mimi nikarudi zangu KG Kigoma.
Na Kigoma.
Nikarudi Kigoma, mwamba akabaki anakaza huku.
Wewe moyo ulikuwa unakupa imani kwamba unaweza ukatoboa kwenye muziki kipindi hiko.
Bado hapo. Bado nataka nikarudi nani Kigoma, nikakaa nikaswa, nikaona chana chana mambo ya sanaa haya.
Pambana.
Nikarudi zangu kwa shule.
Okay.
Shule mimi ni fundi umeme mzuri sana.
Okay.
Fundi umeme mzuri sana.
Sasa ke una vipaji?
Sana.
Mtu mmoja
Kama ni msanii,
Kwa
package, the package.
Poa.
hii ni kweli the package.
Aha.
nilivyorudi zangu Kigoma nikamwomba dingi bana, support bana, rudi zangu shule.
Shule.
Shule gani? Nikamwambia acha nisomee ufundi.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikasoma umeme. Kwa hiyo nilikuwa tunasoma soma umeme na nini. Yaani mambo ya sanaa nikawa nimekata kabisa, siyataki.
Okay.
Lakini zile wana bana, mbona kuna jamaa wangu anaitwa James ananiambia, mwanangu unajua achana na muziki, fanya comedy. Wewe bwana unachekeshaga kabisa. Umeona?
Mm.
Yaani uko vizuri. Mimi nilikuwa nabisha.
Mm.
Hamna bana, mimi sitaki mambo tena.
Ni uchekeshaji.
Sana. Basi jamaa kaniconvince, kuna dada moja anaitwa Imelda akaniambia bana K.
Imelda.
Anaitwa Imelda.
Imelda huyo au?
Wa Kigoma huko.
Ah, okay. Ah.
Alikuwa ni dada moja mjanja mjanja, ndio tunamwamini yani Kigoma ukitaja Imelda, nyama.
Eh. Maelekezo.
Masista du wa Kigoma wa miaka hiyo sasa.
Basi akaniomba bana, njoo kuna kundi limeanzishwa la sanaa na nini. Nikasema basi sawa. Nikaenda pale. Sasa kipindi hicho nasoma, kwa hiyo nikitoka chuoni napitia pale mazoezini.
Mm.
Umeona? Fanya mazoezi. Sasa mazoezi, jinsi ya kufanya mazoezi pale. Yaani tuko wengi, watu kama 100 hivi. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kupanda pale juu stejini kuonesha ulichonacho, yaani kuchezeshwa tu sini.
Mm. Mm.
Wanangu unyama sana sasa kupata hiyo nafasi. Kupanda
Watu ni wengi.
Ulicheza sini gani?
Bobu, sikuwahi kucheza sini hata siku hiyo.
Moja.
Yaani sana sana sini niliyochezeshwa pale ilikuwa ni noma kwa sababu hiyo siku nimechelewa. Yule mkurugenzi mkurugenzi
Nataka utukumbushie hiyo. Ndio.
Mhm.
akasema hivi, wewe panda pale juu. Nikapanda. Ulikuwa wapi? Nilikuwa chuoni. Mbona uko ruksa? Nikamwambia ruksa nani, Imelda anajua kila kitu, nishamwambia.
Mm.
Jamaa kanitazama akaniambia, wewe unataka kuwa msanii? Nikamwambia yeye. Sasa kwa taarifa yako, wewe hutoweza kuwa msanii. Kwanza hauna mvuto, mweusi, mfupi, utacheza wapi? Shuka bana, ondoka bana. Niliona noma fatu kibao, yani mguu, yani unatembea miguu kama inataka kukatana huyu.
Alikuwa ni nani huyo? Huyo aliyekwambia hivyo alikuwa ni nani?
Mkurugenzi wa kikundi, sitaki kumtaja jina tu.
Lakini sasa hivi ukijiangalia wewe na yeye bado yeye yuko.
Mbali sana shamba.
Yaani ushamwacha mbali.
Mbali.
Yaani tunampa jina la mwalimu wa mathe.
Sasa
Hapa ni wapi?
Unasema sitofika mbali. Hapa ni wapi?
Yes, yeah.
yeye kujua kwamba sini ambayo unatakiwa kuicheza
Ni design gani?
ni design gani. Sasa hapo ndo alipokosea.
Mwanangu alinishusha pale.
Kwa sababu hivyo alivyovitaja tu tayari ni kwamba ilitosha.
Kuna kitu cha kujifunza hapo.
Ni kwamba
Niliona aibu ile siku, ndo nilipotoka pale.
Mm.
Nikasema, nikampigia simu Imelda, nikamwambia Imelda, unaona? Mimi nikwambia niache, umeona? Niendelee na maisha yangu au umenisababisha nimekuja nimeaibika na nini. Mimi masanaa mimi siyataki.
Imelda kabeba mzigo zake.
Unajua alinipaga moyo sana Imelda.
Sema Imelda ana moyo
Imelda aliona, yeah,
Imelda ana macho ya mbali, aliona kitu ndani yako.
Unajua alinifuata nyumbani baadaye.
aliona. Mm.
Akaja bana, wewe usijali, wewe tu njoo. Unajua mambo haya. Unajua yule dada alikuwa na moyo sio design gani. Unajua hata kuna movie yangu kuna tamthilia yangu, kuna tamthilia ya mwanangu mmoja anaitwa Rigomba.
Mm.
Nilibidi nimpigie debe kishenzi, nikamtumia na nauli kutoka KG akaja.
Okay.
Ah, umetisha.
Akaja kupiga hiyo.
Yeah.
Kwa sababu
I said.
Unakumbuka yani.
Mm.
ukiangalia Rigomba ile kuna dada moja anaongea kama nini wasema nini au Kikongo Kongo hivi.
Mm, Kilingala.
Yes, basi huyo dada huyo. Basi bana, baada ya hapo bana mimi nikawa nimeachana na sanaa kabisa.
Mm.
Baada ya kumaliza shule nikaanza kupiga vimeo vyangu vya mitaani. Kuna mjomba wangu mmoja anafanya TANESCO, akanifanyia mpango pale TANESCO, nikaanza kupiga tempo pale.
Okay.
Mm.
Nipiga kama miezi 6 pale na maokoto ya mtaani, waring zile.
Yeah, mtaani yani. Yeah.
Mm.
Siku moja bana, asubuhi naingia zangu mzigoni. Huyo babu Pasco akanipigia simu, huyo babu Pasco mkurugenzi.
Huyo ambaye alikudis mara ya kwanza.
Sio huyo, huyo mkurugenzi wa kividea kama nilivyokuambia pale kwenye michezo pale.
Nah.
Akanivutia waya. Wewe uko wapi? Nikamwambia zangu naingia zangu mzigoni. Akaniambia bana, kuna watu wamekuja wanatafuta wasanii. Umeona? Lakini wametokea Mwanza. Kwa hiyo mwanangu nenda, mimi najua utatoboa. Sasa wasanii gani? Wa comedy. Sasa mimi siwezi kwenda.
Kuna mambo ya Imelda tena.
Mwanangu huyo jamaa nikazania. Yaani siku ya kwanza ile asubuhi nikamwambia kabisa sina mheshimu, ikabidi nimwambie bana nitakwenda ni jioni.
Mm.
Usiache. Fresh, mimi katoka zangu jobu. Nini boli, mimi nikacheza sasa mpira sana
Ah.
zangu mpirani mazoezini. Akanipigia simu saa moja hivi ndio watu. Bana vipi ulienda? Nikamwambia bwana nilipita pale nikakuta kama hapa eleweki kama nimechelewa hivi.
Rudi.
Kesho nenda. Nikamwambia sawa. Asubuhi sikwenda. Akanipigia simu mchana, ulipita? Nikamwambia sikwenda. Jioni ne mwanangu, yani kama siku tatu hivi yuko na mimi. Hapa nikasema bana, hebu ngoja niende.
Yes. Kuna kitu aliona.
Na mimi kwenda pale ilikuwa ni asubuhi nakumbuka.
Nilikuwa na zangu mzigoni hivyo, nikapita pale kama kumlizisha nifike pale nimpigie na simu nimwambie bana niko hapa, umeona? Lakini
Yaani ukahisi kwamba anakusumbua.
yani kuna kanamna nilikuwa nataka katokee tu nikakushindikana, umeona? Nikaenda bana mpaka pale. Kufika pale nikaulizia bana. Afu mtu anamuuliza ndo anasimamia sasa hicho hivyo vipengele. Akasema bana hapa bana umechelewa. Walikuwa karibu na watu 300 hapa. Sasa hivi tuna watu watano, tunatoa watatu na baki wawili ndio tutakaoenda nao Mwanza. Akasema fresh. Niliposikia majibu hayo, nikasema ndio safi sasa unyama huu.
Sababu imepatikana.
Sababu imepatikana.
Sasa ile natoka jamaa akasema lakini njoo. Usije ukasema tumekubania mwanangu.
Aya.
Unaona?
Mbona mwanangu ulipatia tu. Jaribu.
Jaribu. Umeona bana. Sasa katika kujaribu pale, yeye akasema interview yako itakuwa ni ya wazi. Akasema pale nipiga ka stand up comedy fan ka story kipindi cha Babu Loliondo nikazungumza bana.
Yeah. Hebu tunaweza kupiga kidogo mzee. Kidogo tu tukumbushie.
Kama unaikumbuka.
Ni story tu.
Kidogo tu.
Yaani sikia, nilifika pale bana.
Huwezi jua.
Nikamwambia bana, siku moja bana nimepata nani hii. Dada mmoja nimekutana naye. Dada ni mzuri. Nikasema ni kwa nini nisijieleze? Umeona? Basi nikaanza kujieleza pale, nikamwambia kila kitu, nikamwambia utajiri nilio nao. Lakini dada yule akaleta ubishi, akasema ili nikubali tukapime. Umeona? Basi mimi nikasema sawa, nikatoa tiketi ya Loliondo nikampa. Umeona? Akasema na hii ni nini? Nikamwambia Loliondo hii. Kipindi kile ukienda Loliondo ukipiga kikumbe na maana una gonjwa
Lolote vyote vyaisha.
Kwa nikapiga ile kiaina aina nini fresh kulingana na basi.
Wakaelewa.
Hawakutoa majibu ile siku nakumbuka, tukawa wakawa wametuaga nini fresh, wakasema mshindi atapigiwa simu. Kama mwezi ukakatiza.
Na wewe mwenyewe ukasahau au ilikuwa?
Nishasahau hapo. Natoka mazoezini siku hiyo napigiwa simu sasa. Naambiwa bana, unakumbuka uliwahi kufanya nini ni interview hivi na hivi? Nikamwambia basi umeshinda, ni mmoja wao. Kwa hiyo jiandae
Kuelekea Mwanza.
kuja Mwanza, una familia? Kipindi nilikuwa sina familia kipindi hicho. Nikamwambia sina familia. Kwa hiyo nikamwambia sasa nitakuja Mwanza nitakaa wapi? Akasema usijali, masuala ya nyumba utapewa, kila kitu fresh. Na basi poa, haina noma. Kesho fuata tiketi yako kuna ofisi za mjini kule.
Ilikuwa ni basi au ndege?
Na basi unafuata na tiketi ofisini.
Basi tu ile ilikuwa. Wacha.
Oh.
Yaani tiketi unaenda kukata tiketi ya kufuata. Nikaenda bwana, sasa mimi sijawahi kupanda ndege hicho kipindi.
Na ndo mara ya kwanza.
Kutoka
Mara ya kwanza
Bwana.
Kigoma mpaka Mwanza.
napewa tiketi nini? Kuna bahasha kubwa, hiyo ni tiketi ya design gani? Yele nikafika mbele nikafungua nikafungua.
Wewe akili yako yote inakutuma unaenda kupanda gari.
Ni basi. Yaani masuala ya ndege nilikuwa sina kabisa. Nikafungua nikacheki, sasa nikasoma soma kama au mimi ndo najichanganya. Nikampigia yule mkurugenzi. Bana nimechaguliwa hivi na hivi na hivi, nimeambiwa nifuate tiketi, sasa hivi ndio nimechukua tiketi. Akasema sasa unaona dogo, njoo ofisini. Nikaenda nikamuonesha tiketi. Sema ndege hii, ushapanda ndege hii. Nikarudi maskani kwenda sasa kuwaeleza bana.
Unaenda kutamba nini?
Maza akanicheki, akasema hivi una akili wewe? Yaani hivyo ujinga mjinga unaovifanya ndio mtu eti akukatia tiketi ya ndege, unaenda kuchunwa ngozi wewe, shauri zako.
Bwana.
Nakwambia kabisa usikanya, yaani ukienda maisha yako yameisha.
Huyo alikuwa ni mama.
Maza baada nikatisha tamaa vibaya. Akasema wewe eti vya ujinga ujinga mtu akukatie tiketi ya ndege, eti akwambia aende akakupangishie na nyumba ukae.
Ndio.
Hivyo una haki? Wewe usikanya.
Mama hakuamini kabisa, kuchekesha hiyo.
Mama akawa anaona kuchekesha, yani kuchekesha.
Akasema kama wewe ni mwanangu kabisa hautoki hapo. Lakini mimi nikaona lakini ni kweli.
Vitu vya bure bure hivi afu mimi napambana mpaka ndege.
Sema tu Babu Loliondo.
Unajua tu kuongea ongea tu hivi kidogo. Wapi? Yaani unajua sio, unajua ile kitu unaoifanya sio yani mimi sikuona kama ni kazi sana. Sasa mbona imekuwa kama kirahisi rahisi?
Na kwenye sanaa umeshapambana sana mpaka tamaa imekata.
Mno, mno. Mno.
Ilikuwa ni wakati wako.
Hiyo ni Mungu, yani wakati wa Mungu unajua.
Yeah.
Bwana.
Wakati wa Mungu, yes.
Afu kitu ambacho nilikuwa sikitegemei. Bora ingekuwa hata muziki kidogo ningesema.
Ambao ulikuwa unapambania.
Sasa hii ngoma nilikuwa yani mimi kwenye upande wa comedy kiukweli sijahaswa. Kwenye comedy sijahaswa, ndio ilitokea kama hivyo tu pap pap.
Basi nafasi yako wewe ilikuwa ni kwenye comedy.
Comedy.
Kwenye comedy ndio maana ikawa rahisi.
Yes, nilikuwa na force huko.
Kwa sababu ingekuwa kwenye mziki huku pengine ungecheleweshwa sana.
Mungu akupi. Mungu akupi. Mungu akupi unachotaka, Mungu anakupa.
Anakupa unachostahili.
Unachostahili.
So hiyo ndio ilifanyika kwa.
Muda wetu umeisha jamani.
Umeisha.
Muda wetu unaelekea kuisha.
Yes.
By the way, nimeona umepost kwenye Instagram account yako, umemweka, kuna dada amevaa t-shirt ya Yanga imeandikwa Miss Brother K. Yule ndo shangazi.
Yes. Ndo mama Njelekela huyo.
Umepata naye watoto wangapi?
Watoto watatu sasa hivi.
Wote wa jinsia gani?
Yani sasa hiyo yani kama huyo hapa.
Wote wa kike.
Wote wa kike.
Kwa kule una watu wajiandae na mang'ombe ya Mwanza.
Watoto wa kike. Mang'ombe na nini?
Kwa hiyo familia umekuja nayo hapa da?
Hapana, nimekuja peke yangu kwanza.
Kwa muda gani utakuwepo hapa?
Yani hapa ndo mazima. Sema tu kutoka labda kwenda kupiga vimeo vingine huko mikoani.
Familia sasa itakuwa maana
Familia za hapo.
Familia itakuja tu.
baadaye.
Familia itakuja tu.
Itakuja kwa sababu kule si unyama.
Sasa hapo kwenye familia itakuja hapo muda huo. Nimeona brother anamposti sana Posh Queen. Wewe una ukaribu gani na Posh Queen brother?
Posh Queen ndo nani?
Kwenye akaunti yako wewe.
Labda hiyo account nyingine.
Wewe mji Posh Queen?
Yeah.
Hiyo account nyingine ndugu yangu.
Twitch umeiangalia vizuri hiyo account.
Posh Queen umjui?
Angalia. Wewe angalia hiyo account sio.
Hiyo inawezekana kweli kwa sababu nimeangalia account ya Brother K. Brother K
Ina followers ngapi brother K account yako?
Kama 100 yes, kitu cha tazama.
177, yani 177K.
Laki.
Laki na elfu sabini.
Lakini brother K mjinga, Posh Queen mtoto.
Posh Queen. Hemu ingia vizuri pale, anasema sana mumfollow Posh Queen.
Nani? Asio.
Kweli.
Unajua au unajua ukifungua ukiandika Brother K unakutana na wale mafans page wengi.
Watoto. Angalia ile ng'ombe umeuza Mwanza huko
Sasa
Wengi.
usije uka
Brother K hapa.
wako wengi. Sasa pengine uko umezama pengine sehemu nyingine. Mimi nimeokoka bana.
Hadi umeamua kumposti mama.
Vipi lakini
Nimeangalia mama amejaa.
Umeona chombo changu?
Chombo cha kwenda.
Emlete tumuoneshe lawyer hapo.
Chombo cha kwenda, wow.
Emlete tumuoneshe.
Chombo kabisa.
Ndugu yangu tuone watoto wa Mwanza. Ulimpatia Mwanza huko huko.
Sasa hii.
Wacha bwana.
Mchezea nini?
Hello.
Mwanza.
Mwana.
Brother K anajua.
Tangia alipoondokaga na siri inasemekana tangia alipoondoka Kigoma hajarudi tena. Anaondokaga na ndege.
Mwanza.
Kigoma endaga sana.
Sana eh?
Kigoma endaga sana.
KG tena.
Sasa hivi ndo yani kule mara nyingi sana ndaga kwa sababu gani? Pia kwa sababu ya kazi zile. Umeona? Wananitaga sana nda kupiga kazi zao kule na nini fresh. Lakini na madingi pia nimewahamisha.
Wazazi.
Sasa hivi kama wana wiki ya pili sasa toka nimewatoa Kigoma. Kwa hiyo nimewajengia pale Mwanza Kishiri. Wako pale.
Watu walikuwa wanajichanganya kwa kumalizia, watu walikuwa wanajichanganya sana, wanakuona Mwanza lakini una lafudhi ya Kigoma. Watu walikuwa wanahisi labda sio mtu wa Kigoma na vitu kama hivyo.
Mimi bana, mimi ni Mngoni. Siko Kigoma, siko wapi, mimi ni Mngoni wa Songea pale bomba mbili.
Sasa hii imekuwaje Kigoma hapa ndio lafudhi ambayo uko nayo smart huko, afu maisha Mwanza tumekujulia, alafu chimbuko lako huko Songea.
Kule Kigoma mzee wangu alikuwa anafanya kazi za jamii, sasa hivi kastaafu, si ndio? Kwa hiyo Kigoma kule tumezunguka mikoa mingi, Tabora, wapi, Iringa, Dar es Salaam.
Okay. Alikuwa anahamishwa kikazi.
Yes, kikazi. Mara mwisho sasa hii ndio yeye kamishwa Kigoma huko huko, ndio tumekaa Kigoma huko na nini mpaka tunatoka huko hivyo mpaka tunaanza kujitegemea hivyo, tumetokea Kigoma. Lakini sisi ni Wangoni, mamangu Mnyamwezi, babangu ni Mngoni.
Brother K siku hizi movie zina
Mimi natamani hiyo collab uje nani hapa uje, inabidi aje siku moja na Babalevo. Nataka ku
kwa kweli mfanye hata music moja.
Yeah, sasa kwa kuwa dream yake muziki, inabidi
zote za watu wote watatu.
Mfanye collab.
ile crew ya mara kwanza ile muirudishe, alafu mpige goma lenu pale.
Yes, irudi.
Kwa swali la mwisho Brother K, siku hizi tamthilia zinafanya vizuri sana, yani sana.
Itakuwa hatari.
Kabisa.
Kwa hiyo tunatarajia kukuona kwenye tamthilia, maana yani kwenye movie sawa, lakini kwenye tamthilia watu hawakuoni.
Yes, kwa sababu nilikuwa niko mbali. Unajua Mwanza kule hatufanyi sana, si ndio? Na kudandwa kwenyewe. Na kama ulivyoona nilivyoingia hapa nilikuwa naongea na Madam Johari hapa. Yaani ukiona tunaongea na Madam Johari ujue kuna jambo.
Kuna jambo linaendelea.
Kuna jambo.
Nyuma ya kapeti kubwa ya.
Kuna jambo litaendelea.
Maana kwa madam kuna wimbi pale.
Lipo wimbi pana, nimeshasikia hilo wimbi. Umeona Yaani ni wewe tulia tu.
Linajua kupeleka maji.
Na nilikuwa na hamu na hizo tamthilia hizi.
We.
Yaani nilikuwa na kiu.
Okay, hii ya kizushi ulikuwa ni fan wa Mzee Majuto?
Yes. Mzee Majuto mwanangu ule. Ni mzee ambaye pia akanifundisha vitu vingi sana sana sana. Japo ni Mwanza, lakini akija Mwanza, kama nilikuja Dar, nikienda Tanga hivyo hivyo, yani mzee wapi tunaonana na nini. Na tushafanya kazi mbili, tushafanya naye kazi mbili.
Mlishawahi kufanya kazi pamoja na mzee?
Na hii mara mwisho hii ile wakati anaanza kuugua pale, kwa tayari tumeshaanza kuandikisha, yani tunataka tufanye sasa collab. Mimi na yeye, na kuna wasanii wa muziki wengi tayari kuna mazungumzo kama yameshafanyika fanyika. Tunataka tukaipigia Kigoma. Mzee Majuto sasa ni mtu wa Kigoma.
Yeah.
Akasema tuende tukaigongea Kigoma kabisa.
Okay.
Umeona, na wasanii baadhi wa Kigoma wale wana muziki na nini, tutafute tu nini kaufadhili kidogo hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaanza hizo process.
Okay.
Ndio hivyo bana, akaanza kuugua na nini.
Mungu ampumzishe kwa amani.
Sema ingekuwa nani Collabo kali sana.
Amin.
Sana.
Yes.
So Brother K, watu wanakupata vipi kwenye mitandao yako ya kijamii?
Mimi ukiingia Instagram unaandika Brother K Mobimba ndani ya nyumba, au sio bana? Ukienda pale kwenye YouTube vile vile unaandika hivyo Brother K Mobimba, unadumbukia kama kawaida.
All right.
Huko kwenye Facebook sio sana, hata jina lake silijui.
To sign off.
Okay.
Sign off.
Thank you for watching us as Lokoma TV. Hii hapa ilikuwa The Package. Humu ndani nilikopo mimi hapa Teresia Patrick, K, Teddy Nana pamoja na Loy, bila kumsahau Twitch, lakini pia tuko tuna exclusive interview pamoja na Brother K. So kwa kuwakumbusha, msisahau kuangalia Wimbi series inayoruka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku on Maisha Magic Bongo channel namba 160, lakini pia marudio yake ni kila siku za wiki Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni, lakini marudio mengine ni Jumapili saa 5 usiku.
Yeah.
Usisahau kuangalia hapo. Sisi tunasema asante sana kwa kuwa na sisi. Hii hapa The Package.
Yeah.
Usisahau tukutana tena kesho kwenye The Package tukiwa na package nyingi nyingi kama kawaida yetu.
Pow, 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 pow. Bro, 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 bro.
See you next time.
Brother K, cha kuaga hapo kwa wanaokutazama sasa hivi.
Mimi niseme tu kitu kimoja, niko mwenye Dar es Salaam tayari na hapa niko kikazi zaidi.
Ndio.
Umejipanga.
Nimeshajipanga ndugu yangu, yaani hakuna kumwangalia nyani ni usoni. Hapo inakuja wimbi, tunadumbukia kwenye wimbi, nduki.
Ndio. Maelekezo.
Imeisha hiyo.
Unapepea.
Maelekezo.
Oh, yeah. Thank you.
We out.
Thank you so much.